Mako mtamani.
Alhamdulillahi rabbil alamin
Mbe nishikeni.
alladhi yabqa wa yafna kullu shay'in wal aqibatu lil muttaqin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye Allah ndiye ambaye atakayebaki, lakini vingine vyote vitaondoka. Wanadamu tutaondoka na vyote ni viumbe vitaondoka, atabaki yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika ufalme
Wake. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote wazuri hadi siku ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atuweke miongoni mwa wazuri. Ndugu zangu Waislamu, kina baba pia kina mama ambao tumekusanyika hapa, tuko ndani ya neema kubwa. Tumeifanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu kaamua kutushushia moja katika neema zake kubwa kubwa. Mvua hii inanyesha na kazi kama vile ambayo tulikusudia kuifanya siku ya leo imekamilika. Dalili nzuri ya kuonesha hata dua ambayo tutakaisoma hapa hiyo imefunguliwa mbingu moja kwa moja. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie yote mazuri ambayo tunayoyafanya. Ndugu zangu, mengi ya kusema tutakuwa hatuna, lakini kazi ambayo tumeifanya inaonekana, na mvua hiyo tena inanyesha nzuri sana. Ndiyo maana la muhimu tu ambalo nilitaka kulisema ni aya ambayo tuliisoma wiki imekwisha, iliyosema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fanyeni kazi, Mwenyezi Mungu ataiona kazi mnayoifanya. Mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye yupo, Mwenyezi Mungu atamuonesha kazi mnayoifanya, alafu na waaminifu wazuri wataona kazi ambayo mnayoifanya. Ni mengi ambayo tungesema, lakini fursa haiwezi ukubali, ila tunapenda kutoa ushahidi sawa na hayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapotezi ahadi ambayo aliahidi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alivyoahidi kama yeye ataona kazi ambayo mnaifanya, mtume kwenye yuko, Mwenyezi Mungu ataona kazi ambayo wafasi wake huku nyuma mnaifanya, lakini pia waaminifu wazuri Mwenyezi Mungu atawalazimisha na wataona kazi ambayo mnaifanya. Dalili kubwa ambayo ipo ni kuwa Waislamu na wale ambao walikuwa bado hawajaelewa hii kazi kama ni kazi muhimu na ni kazi ambayo inafanyika kwa uaminifu mkubwa sana, leo watu wameshaelewa, wameshasoma kama hakuna kazi inatakiwa kuifanya kama kazi hii. Ni kazi ya Mungu, ni kazi ya kheri. Ndiyo maana hata akilini mwetu ukichunguza, kila siku ya Ijumamosi akili inakubalia kama lazima uje hapa. Ongo kweli? Kila siku ya Jumamosi unajisikia kama sina penye nitakwenda kabla sijaanzia hapa, na hata nikiwa na mipango nitaipanga premidi, lakini asubuhi nitaanzia hapa. Hiyo ni dalili ya Mwenyezi Mungu kupenda. Mungu kama akupendi atakufukuza katika mambo mazuri kama haya. Utasema nimefikiria kwenda lakini nikashindwa, nimefikiria kwenda nikasahau, nimefikiria kwenda wakaniita. Wewe hauwezi kuja, lakini dalili ya Mwenyezi Mungu kuchagua ni wewe kuja katika mambo ya kheri kama haya. Ili tusizidi kuroana, napenda kuutoa ujumbe wa kheri huyo ambao umejitokeza. Mmoja katika viongozi wetu ni Sheikh Jamal Saleh ambaye ni naibu kadhi wa nchi ya Burundi. Amenitumia ujumbe huyu na kunifahamisha waziwazi ya kuwa, na nitamuomba bwana sekretari aandike haya mambo kwa sababu ni kitu ambacho kiko waziwazi sana. Utaandika nikisema kuna zile sake tatu za sima ambazo tulizisema wiki jana, kama kuna dada ambaye aliziacha kwa Sheikh Jamali Kanyosha, tukasema kama anatoa kwa ajili ya marehemu mama yake. Hizo sake tatu bila shaka zilishafika hapa, itawezekana na resiti ilitoka. Haya, jambo la pili, kuna kijana ambaye Allahu Akbar, yeye huu kijana anaishi ndani ya nchi ya Canada. Kijana anaishi ndani ya nchi ya Canada.
Alikutana na Sheikh Jamal mjini, wanapita tu, akamwambia Sheikh, kazi ambazo mnazifanya za kujenga ofisi ya Kiislamu, sisi tuko huko nje tunazifata vizuri sana, tunaziona vizuri sana, alafu na tunazipongeza sana. Msifikiri ni kazi zenu wenyewe, hatutawakubalia. Sisi wote lazima tushiriki. Lakini hapa kwa haraka haraka, kwa sababu ya kesho siyajui, akagusa mfukoni akatoa 500,000 akampa Sheikh Jamal takbiri, akasema nipelekee, lakini pia niko na haraka ya kurudi nyuma, nikifika huko najua che inaenda kutengeneza. Sawa ndugu zangu, andika hivyo, zimeshafika. Haya, maana mimi nasema na hela zimeshaingia tayari. Akasema jambo la tatu ni kuwa kuna ndugu yetu mmoja ambaye na yeye ni wa Belgike, ndugu yetu mmoja ambaye ni wa Belgiki alisikia mpango ambao uko huko wa familia moja, familia moja inatoa na sawa na franga ngapi? Huyu ndugu yetu wa Belgike alitoa faranga 100,000 na franga 12,000. Sawa? Huyu kijana anasema hizo franga zake ni kwa ajili ya yaani huyu alitoa franga zake 10,000, 100,000 na franga 11,000 ni kwa ajili ya hizi shughuli ambazo tunazo hapa inshallah. Na hizi pesa utakao ziona 100,000 na franga 12,000. Alafu vile vile kuna kijana mwingine anaitwa Bwana Omari, na yeye ni kijana wa South Africa. Kijana wa South Africa anasema na yeye kama hizi kazi mko mnafanya Burundi na sisi tumo. Msijioni mko hapo mkafikiri hiyo nyumba ni ya kwenu peke yenu. Na sisi wote tumo, na sadaka lazima na sisi tutazileta. Huu kijana vile vile akamkabidhi Sheikh Jamal, yeye ametoa sawa na 100,000 na franga 61,000. Simu inaingia maji. 100,000 na franga 61,000.
Wakufunike vizuri. Mwamvuli usogee mbele. Yange sogea nyuma.
Songeza mwamvuli mbele. Anasema ametoa 100,000 na franga 61,000. Lakini yeye hizi pesa zake anakusudia nini? Ni ule mchango wa elfu elfu ambao alioanzisha Mheshimiwa Mufti, mchango wa elfu elfu katika familia. Elfu ni jina la mtu mmoja. Yeye anasema kama anayo familia ya watu wanne, anatoa franga 1,000 moja ya kila mwezi. Sasa akatoa 100,000, akatoa 100,000 na franga 61,000 sawa na miaka mitatu. Tunaelewana jameni? 100,000 na franga 61,000, lakini analipia familia yake kwa mwezi franga 4,000. Ukiweka katika miaka ameshalipia miaka mitatu, alafu katika hizo pesa patabaki franga 12,000, kwa sababu 1,000 mara 4 ni 4,000, mara miaka mitatu ni akahesabu ni 100,000 na franga 44,000. Katika zile franga 161,000 panabaki franga 17,000. Akasema kama hizo franga 17,000 ambazo zinabaki ni kwa ajili ya dada mwingine ambaye anaitwa ni za binti anaitwa Shemsa. Hizo 17,000 ni za binti mwingine ambaye anaitwa Shemsa, ni franga 17,000. Ukitia katika zile 44,000 zinakuwa 100,000 na franga 61,000. Jumla ya hizi pesa zote ambazo tumetaja hapa, na tayari kiongozi wangu hapa nyuma anakubali kama ameshazipokea, ni faranga 700,000 na faranga 73,000. Takbiri. Au ukiwasikia ni watu wa nje ambao wamesikia huyu mpango ambao tunao, wakasema hawatakubali. Hivyo vinafanyika ni kwetu na sisi tunashiriki, na huku tunaendelea kuambia ndugu zetu wengine ambao wako huku ili na wao waweze kuchangia kiasi ambacho watakiweza kukifanya. Takbiri. Mungu awawezeshe. Hao ni watu wa nje ndugu zangu ambao wamefikiria kitu kama hicho. Sisi ambao tuko hapa kawaida hatuwezi kwenda mikono mitupu. Ongo kweli? Tumefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana.
Lakini mimi nimeikaa pembeni nikatizama hii kazi yote ambayo tunaifanya hapa, ukitizama fondasio yake kubwa sana ni faranga. Ongo kweli? Kama apange kuwa faranga hapa, sisi wote hakuna kazi tungefanya. Mchanga ni hela, gravier ni hela, mawe yametumika ni hela, simenti ni hela, na vyote ukitizama hivi ni mwenjo mnavichanga. Kumbe pesa zinatangulia, kisha tunakuja Jumamosi kutoa nguvu zetu tunatumika. Kumbe zile pesa mlitoa wiki jana na wiki juzi zile zile, na zingine watu wameleta mifuko 80, unakumbuka wale wakina mama waziatike kule, mifuko 80, wengine 10, wengine 30, wengine mingapi, vile vile njoo viko vinaendelea vinatumika, na zile ambazo tunazichanga kila siku hapa njoo vinaendelea kufanya kazi hapa. Kwa hiyo Waislamu, yule ambaye atakuwa amejaliwa chochote kwa siku ya leo atoe vile vile, chapokuwa tutakuwa tulipungua, wengi wameweza kwenda sawa na masaa ameinuka, lakini hakuna chetu tulihomba kwa sababu kazi imefanyika ni kubwa sana. Hii kazi wangeifanya watu wa kulipwa, hizo faranga hata tukizichanga hapa haziwezi kuenea. Ni wiki mbili hii kazi, lakini tumeifanya kwa siku moja. Tujipongeze kwanza, takbiri. Naam, ni nani ambaye atakayetuanzia japokuwa na noti ya 100,000? Mwanzo nakuaga na dai 500,000. Hapana, leo noti ya 100,000. Nani ambaye atakayetuanzia na noti ya 100,000? Naam?
Kuna Muislamu hakupata eti jinsi ya kufika hapa.
Kuna Muislamu ni 100,000. Kuna Muislamu ambaye hakupata gisi ya kuja hapa, ameagiza 100,000. Mwenyezi Mungu amfikishie salamu zake insha Allahu na amzawadie pepo kupitia sadaka yake hii. Naam, mama Ea ni mama ambaye kwa kweli katika mama wa Kiislamu ambao wametulea wakaulea Uislamu katika nchi yetu ya Burundi. Ukitaja mama Ea Bujumbura, mama Ea mimi simjui, huko mpya muislamu, ongo kweli? Huko mpya mama Ea. Haya jamani, tumeshapata 100,000. Ni nani mwingine ambaye atakayeleta? Kwa sababu ukiona siku ya Jumamosi unakuja hapa, ni inatokana na hii nguvu ambayo imepatikana siku ya leo. Takbir. Ndugu yetu mwingine anasema hapana, na mimi 100,000 ninayo. Sheikh, mbona ni nyingi? Hii laki tu. Usumejisahau katia wingi Sheikh. Eh? Tumeshakuwa na 200,000 na kidogo. Alhamdulillah. Hii ni dalili ya kuonesha kama kazi yetu inakubalika. Nani mwingine ambaye atakuwa na laki inshallah? Nani wa 100,000 tena? Tunataka laki ingine kwanza, laki ya kufungwa. Nani atatukubalia ingine 100,000? Naona 200,000 zimeshatoa, ni wanaume watupa. Na huyo alikuagiza ni mwanaume. Wanaume tu. Wanawake wanazo, wanawake naogopa. Haya, wakina mama ni nani ambaye atakayetusukumia 100,000? Alhamdulillah, kazi tumefanya ni kubwa sana. Kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni khairi. Alafu mimi napenda kuwafunza ujanja. Mnaweza bana, mimi niko na 50 tu, ni siri lakini niko na mimi niko na 50 tu. Naona 50. Kisha unaonekana kama mtu umetoa. Inaonekana kama umetoa laki. Sio lazima mpaka wewe mwenyewe. Naona watu wako wanasema gisi ya kuzileta. Haya, 100,000, nani wengine wanatoa 100,000? Hata mkijiunga kimya kimya, si mnatoa tu laki. Mimi nitakuja kuchunguza sehemu mlikuwa mnasema nini. Haiwezekani. Mnatoa tu. Alhamdulillah, tunajipongeza, kazi imefanyika ni kubwa. Tuko tunachangisha hapa, tunataka 100,000. 100,000 ndugu zangu Waislamu, 100,000 ndiye ambayo tunaitaka hapa. 100,000. Mvua imetupiga, kazi tumefanya, gisi unavyosumbuka katika mambo ya Allah. Eti kadhi, mimi nafikiri na malipo yanapanda. Usumbuke katika vitu ya Mwenyezi Mungu, bila shaka na malipo yanapanda. Unaroana kwa ajili ya Mungu. Unatoa faranga na huko unaroana. Wewe unasikia hizo thawabu lakini. Haya. Jamani, wanani ambaye atakayetoa laki? Laki tuzipunguze, tuweke 50, si afadhali? Jamani, 50 sasa. Nani ambaye atakayetuletea 50 hapa mbele? Ukitaka ujitolee au ukitaka umtolee. Nani ambaye atakayekimbia mara moja na faranga 50,000 hapa? Tumalize mara moja. Maana mvua zinanyesha. Wenyewe hawajasali watasali. Sisi tuko muhela kwanza. Tukimaliza hapa tutaenda kusali. Osha sali.
Umesha swali we? Tutasali pamoja inshallah. Tuko muhela Sheikh. Haya. Nani ambaye atakaye tuletea zingine franga 100,000? Na kama sio 100,000 50,000. Naona kiongozi wa Masjid Maramvya mara nyingi simzoei kwenda bure bure. Najua kuna kile ambacho atasema.
Akisogea hapa maana kuna baba.
Kuna kile ambacho atasema. Nilijua kama ukija ni hela. Haya. Basi anasema kama wiki juzi alikubali pesa na alikuwa anaziwakilisha. Kiongozi wa msikiti mkuu wa Maramvya Samariro. Inshallah Mungu amuhifadhi Sheikh Ramadhani. Ndugu yetu mzuri sana. Ukiona Maramvya yote inakusanyikaga hapa, alhamdulillah ni yeye anakuwa amefanya kazi kubwa sana, na Sheikh wetu mwingine Sheikh Ismail na wengine viongozi huko. Inshallah tuna 100,000 na kidogo, tuna 200,000 na zaidi. Alhamdulillah tuko vizuri sana. Nani mwingine ambaye atakayesema bana na mimi sadaka yangu? Unajua dunia inakwenda sawa na gisi unavyoipeleka. Dunia inakwenda sawa na gisi unavyoipeleka. Ukiamua kubana dunia yako hivyo inakubali kubanika hivyo hivyo. Lakini ukiamua kufungua mkono wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, dunia inafunguka. Ndio hivyo gisi mambo yalivyo. Usibani sana ukasema nitafanya hivi. Usina mipango mirefu. Mpango wa kwanza mzuri leta kwa Allah. Ya salam. Bi mkubwa naona mekuja taratibu kimya kimya. Mimi najua naleta franga 1000, kumbe ni franga hata siwezi hata kuzihesabu. Hizo ni vigumu kuhesabu Sheikh. Mpaka mwe vijana mmesoma sana. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akuzawadie pepo hivyo hivyo inshallah. Yaani kiurahisi rahisi tu hivyo hivyo. Kuna watu wataingiaga peponi kiurahisi rahisi. Mtu anatoa sio laki hapa. Laki. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Tumepata laki nyingine. Tunakwenda vizuri sana. Tunakwenda vizuri na kazi ilikuwa nzuri. Mimi napenda tujipongeze sana, kazi ambayo ilifanyika ni kubwa sana. Tena nzuri sana. Alafu raporo ya vifao.
Yule amekubalia ile 50 sima ndio akaleta 15 nyingine taileta baadaye.
Ule wenye alikubali ile mifuko 50. Ile siku tutangaza pale. Alitoa mifuko 15, alafu akasema wiki ijayo Mungu akipenda ataleta hiyo nyingine ya kubaki. Mnakumbuka hicho kitu tulitangaza eh? Lakini nyuma tutasema nilipata taarifa kama walipata msiba, kitu kama hicho, sio wale. Ni wenyewe walipata msiba hapa katikati kabla hajaleta. Yaani ile siku tulitangaza Jumamosi, hapa kabla hajaja Jumatatu wakapata msiba. Kwa hiyo vitu vikavurugana kidogo, lakini akasema mbona tuko na ahadi na Mungu? Hiki chekiko karibu kwanza kianze kiende. Tukishatulia tutapeleka cha kubaki. Wakaleta mifuko 15. Mwenyezi Mungu awape subira sana, lakini na hiyo sababu ya kifo huyo ambaye aliondoka Mwenyezi Mungu ampokee inshallah. Wakatoa mifuko 15, 10 na 35, wanasema wataileta baadaye. Naam. Na Allah awalipe kila la khair. Alafu Masjid Sunna Kamenge wakatoa saki 8. Walishafikisha. Masjid Sunna ambayo inaongozwa na Sheikh Yasini tayari wamefikisha saki 8. Alafu Nzeimana Sifa Maramvya Sheikh, watu wote ni Maramvya. Nzeimana Sifa Maramvya alitoa franga 60,000 tayari zimefika. Alafu na mama ni mama tu ambaye alitoa franga zake 10,000.
Mmoja
Maana yake hapa kila kitu kiko wazi sana, hamna kitu cha kufichama, watu wote tujue. Alafu kuna fera beto za,
mfadhili mmoja huyo
huu ni mfadhili mmoja ambaye ametoa fera beto za duze. Fera beto za duze ngapi?
120.
Waislamu, unasikia inawezekana? Mtu anatoa fera beto za duze 120. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wallahi ni kweli Mwenyezi Mungu alisema kweli. Fanyeni kazi, Mwenyezi Mungu ataona kazi mnayoifanya. Mwenyezi Mungu atamuonesha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wafasi wako duniani wanaufata wito wako, alafu na waaminifu wa kweli Mwenyezi Mungu anajua gisi ataenda anawapa taarifa, watakuja kuiona kazi yenu. Huyo ambaye ametoa fedha beto za duze 120,
Hajamaliza Sheikh.
Ferabeto za duze 120. 9 milioni 6. Sema kweli, 9,600,000. Mtu anakuja na mimina. Eba, najua nini umeleta, nimeona kama mnafanya kazi. Alafu akauliza sasa, mimi nilisikia ni za duze. Wakamwambia hapana, hizi za duze hazitatumika kama hatuna za sita za sisi. Akasema mningoje hapo hapo naenda. Akaenda kurudi akaleta na za sisi fera beto 250. Takbir. Hizo nazo zinafanya bei gani? Piga sasa hesabu. Ewan, fera beto za sisi, fera beto 250. Takbir.
Allahu Akbar.
Hii yote ndugu zangu Waislamu ni ile kazi ambayo mnaifanya. Watu wanaona video, wanaziona gisi zinaruka. Naam? 11 millions, 11 millions 250, 11 millions make ni zaidi ya milioni 10. Na ingine tena na 250. Allahu Akbar. Hiki nambari kiko hapa kinaitwa Rais TV. Ina maana hizi habari ambazo tuko tunazisema hapa zinakwenda duniani. Ya Rabbi, tunakuomba wafikishie waaminifu.
Amin, amin.
Waione kazi ambayo inafanyika kwao. Hii ni kazi ya Mungu, ni kazi ya dunia. Hii nyumba itajengwa na dunia nzima. Huyu ambaye ametoa hizi fera beto itawezekana hajakanyagaga hapa, hapajui, lakini anasema kazi ya Mungu nimeiona na mimi. We toa chenye uko nacho. Si wewe una milioni 10. Liyunfiq dhu sa'atin, huyu wabingi atoe sanavyo. Waman qudira alaihi rizquhu, na we mwenye uko na 50,000 na 5,000 ufanye nini? Toa hizo hizo. Falyunfiq mimma atahu Allah. Kumbe kila mtu atoe chenye yuko nacho. Ndio maana mamangu pale amekuja kidogo kidogo, nikaona analeta laki, njoo yenye anayo. Mungu anatizama nafsi yake. Lakini mimi namuomba Mwenyezi Mungu amzawadie pepo na kule kwenye kilitoka. Labda pengine waliongea na baba watoto, huwezi kujua eti bwana Waliheva sukari, wakaheva mkate, wakaheva mawese. Umeshaona bwana? Basi hivyo insha Allah mambo ni mazuri sana. Sasa hivyo ndugu zangu, nasikia kama kazi ya Mwenyezi Mungu inakwenda vizuri. Sawa na kazi ambayo tuliifanya juzi, Ijumaa mosi imekwisha na Ijumaa hii ya juzi hapa imekwisha. Tayari majibu yamekuja, Mwenyezi Mungu ametuonesha majibu. Fera beto kama hizo zimefika, nimeona simenti zinaingia ingia pale, na wenye walikuwa na walijikubalisha Mungu akawafungulia wakalipa na nini wakatoa. Sasa kumbe na sisi wenye tuko hapa, sikuna zile ndogo ndogo, jameni Waislamu, si tutoe ongo kweli? Kwa kumaliza nitapenda kusema neno limoja ambalo alitoa kiongozi Al-Imamu Ali akasema, ad-dunya kadhilluka. Ad-dunya kadhilluka. Dunia jameni, mfano wake ni sawasawa na kimvuli chako we mwanadamu. In waqafta waqaf. Kimvuli chako ukisimama kinafanyeje? Ukikaa, ukitembea, wa in talabtahu bound. Lakini ukitafuta kile kimvuli nikishike sasa, unakipata? Haukipati. Ndiye dunia. Dunia ukiamua kwenda nayo mbwate, inafaa nini? Mnakwenda. Ukiamua kwenda nayo muwizi, inafaa nini? Ukiamua kazi yako ni uongo, dunia inakushindikiza kwa unataka. Ni sawa sawa na kimvuli ongo. Lakini siku moja hautaishika dunia, hautaiweza, haikamatiki dunia. Ndio maana kwa dakika dunia itakutupa, unasikia fulani hivi sasa ni marehemu. Kwa hiyo wewe jitume tu kutumika na Allah, kimvuli chako kiwe kinakufata katika mambo ya kheri. Ongo kweli? Kwa hiyo leteni sasa, kila mtu alete cha kwake hapa mbele. Fanya haraka. Njoo haraka haraka. Nani ambaye atakayetoa kwa ajili yake na nani ambaye atakayemkumbuka mmoja katika wapenzi wake ambao hawako duniani atoe kwa ajili yao. Inshallah, karibuni. Ni nani ataanza? Ni mwanamama au ni mwanababa? Leteni haraka haraka twende. Sasa kusali zimeshaenea. Captain anakuita, leta. Leta haraka haraka. Dunia ni sawa sawa na kimvuli chako bwana. Haya.
Ukisema miza kwangu nazipenda sana zitokage, haya baki nazo, lakini kuna siku zitakuunguza mkononi, utataka uzitoke uzitoe, Mungu atakwambia kala, nafasi yako tena ya kutoa hakuna. Haya, leta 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 leta, tumalize inshallah kwa siku ya leo. Lakini alhamdulillah tujipongeze, kazi ambayo tumeifanya ni kubwa sana kabisa. Sheikh Khalid, ulikuwa wapi? Nakuwa kufanya kazi na wewe?
Hivi zinatosha?
Kufika? Haya. Haya. Jamani, kila mtu hakikisha ameleta hela.
Sio ni kweli? Peleka mibubura gani makamba ni kweli?
Jamani, leteni hela, jamani, leteni hela. Kazi imefanyika ni nzuri sana.
Sopo mjomba na baba.
Tuna kiongozi hapa ambaye tunaye, kadhi wa Kiislamu tunaye hapa. Ningependa kwa ufupi nimpe nafasi aseme kidogo kwa kusubiri hizo pesa zisogee. Nyuma ya hapo inshallah nafikiri kama tutafunga. Tuna kiongozi hapa na kuna naibu mufti yuko hapa.